Umepata nini?
Sawa. Peter, najua ni rafiki yangu mkubwa sana. Wote tulikuwa kitengo kimoja, lakini kwa bahati mbaya mimi nikafukuzwa. Kuna watu wananitumia vibaya. Yaani kifupi mpaka sasa nimekuwa muuaji. Mdogo wangu wamemteka ili mimi nifanye kazi zao. Peter, nahitaji msaada wako. Kwa sababu nimeshafanya mauaji zaidi ya saba sasa. Alafu sio mimi, ni wao, ili mambo yao yaende, mimi mambo yangu yasiende.
Najua unajua kiapo chetu. Na kazi zetu sisi tunadili na kiapo tulichokiapa. Sasa mimi nilikuwa nataka nikusaidie kitu gani?
Safi. Peter, nahitaji uwe nyuma yangu kila hatua ninayoifanya. Usimame kama askari, kama serikali, ili niweze kuwa na nguvu ya kudhibiti uhalifu huu, japokuwa sipo kazini, nilifukuzwa. Kwa sababu nahitaji kuangamiza wote wanaosababisha mimi niwe muuaji. Na mpaka sasa sijui mdogo wangu kama atakuwa mzima. Naomba msaada wako. Naomba utambue kuwa mimi nimekuwa muuaji kwa sababu kuna watu wananitumia pasipo kujitambua. Yaani namaanisha hivi, wamemteka mdogo wangu ili nifanye kazi zao. Mpaka sasa nimeshaua watu sio chini ya 6 au 7.
Wewe ni nani?
Sio mimi. Vipi hapa ni mama wengi kidogo hapa nini?
Kapola mali ya wananchi.
Ah, wadogo mimi basi.
Samehe, samehe mjomba, samehe.
Kausha basi nakutia biskuti. Sema hapana nini? Punguza mawengi kwanza. Relax. Kamate dogo, mshike vizuri.
Afande nisamehe afande.
Tulia, nitakutia bisu la tumbo.
Afande. Samehe afande, sirudii tena afande.
Wewe ni nani?
Sio mimi.
Ni machache sana wananchi kama nyinyi kuwasaidia maskini maeneo kama haya.
Relax afande, sio mimi. Wewe ni kama mtu wako sawa?
Afande, afande nisamehe afande.
Tulia.
Yule mtu ni nani? Na kwa nini anisaidie eneo kama lile? Na nimejitahidi kumuuliza, kauli yake anasema sio mimi.
Wewe ni nani?
Sio mimi.
Hii haiwezekani. Ngoja nipigie mkuu. Ah! Simu yangu nimetupa, na nakumbuka nimetupa pale pale katika eneo la tukio. Ndio maana nikahisi kama kitu kimedondoka.
Umepata nini?
Sawa. Peter, najua ni rafiki yangu mkubwa sana. Wote tulikuwa kitengo kimoja, lakini kwa bahati mbaya mimi nikafukuzwa. Kuna watu wananitumia vibaya. Yaani kifupi, mpaka sasa nimekuwa muuaji. Mdogo wangu wamemteka ili mimi nifanye kazi zao. Peter, nahitaji msaada wako kwa sababu nimeshafanya mauaji zaidi ya saba sasa. Alafu sio mimi, ni wao, ili mambo yao yaende, mimi mambo yangu yasiende.
Najua unajua kiapo chetu. Na kazi zetu sisi tunadili na kiapo tulichokiapa. Sasa mimi nilikuwa nataka nikusaidie kitu kimoja.
Sawa. Peter, nahitaji uwe nyuma yangu kila hatua ninayoifanya. Usimame kama askari, kama serikali, ili niweze kuwa na nguvu ya kudhibiti uhalifu huu, japokuwa sipo kazini, nimefukuzwa. Kwa sababu nahitaji kuangamiza wote wanaosababisha mimi niwe muuaji, na mpaka sasa sijui mdogo wangu kama atakuwa mzima. Naomba msaada wako. Naomba utambue kuwa mimi nimekuwa muuaji kwa sababu kuna watu wananitumia pasipo kujitambua. Yaani namaanisha hivi, wamemteka mdogo wangu ili nifanye kazi zao. Mpaka sasa nimeshaua watu sio chini ya 6 au 7.
Mwarabu, una mawazo gani leo?
Mwalimu kanichapa sana.
Kumbe swala hilo tu. Ni baadaye ukiwa mkubwa unataka uwe nani?
Nataka niwe askari mkubwa sana, mpelelezi.
Na hata mimi nilikuwa nataka hivyo hivyo kuwa askari mkubwa mpelelezi na kuwa mpiganaji mkubwa jangumi.
Mume wangu. Vipi? Mbona umeshtuka hivi?
Je, nikikuachia sasa hivi utaenda wapi?
Ina maana umenisamehe?
Of course. Nimegundua hauna kosa. Ila unatumiwa kwa makusudi. Kwa sababu walikupiga picha za utupu na wakakutishia kuwa watarusha mtandaoni endapo utafanya kazi yao. Si ndio?
Ah. Naam, mke wangu.
Kwani hujalala? Mbona una mawazo sana?
Hapana.
Kuna shida gani?
Basi sawa, chai tayari. Tufanye chai.
Sawa, tangulia nakuja.
Sawa. Mume wangu unaye muda wote mabunduki wakati usharudi kazini.
Unajua kila muda natakiwa niwe makini sana. Hivi ndio vifaa vyangu vya ulinzi, lakini nyinyi mkiambiwa mnahisi masiara. Mimi nakulinda wewe.
Hata kama bwana. Alafu mume wangu, mbona kama hauko sawa hivi? Sijakuzoea hivyo ujue.
Hebu endelea kunywa chai.
Hamna, lakini mume wangu mimi sijakuzoea hivyo. Ujue. Sio kawaida yako. Kwani kuna tatizo?
Ni kweli kuna tatizo. Nadhani unamkumbuka vizuri. Kuna rafiki yangu mmoja alikuwa anakuja hapa mara kwa mara ambaye alifukuzwa kazi. Nilikuwa naye kwenye kitengo kimoja. Anaitwa Ram.
Ah, Ram. Hivi yupo? Unajua sijamuona siku nyingi sana eti.
Hapo kuto kumuona ndipo tatizo lilipoanzia.
Unamaanisha?
Ram bwana yupo kwenye tatizo kubwa sana. Yaani kwa jinsi alivyo anaonekana kabisa sio mtu yule ambaye nilikuwa nimemzoea. Alafu huwezi amini, nilikuwa nafanya mazoezi nikasikia sauti ya guncock. Nilivyogeuka nyuma nikamwona Ram ameninyoshea bastola. Nilishtuka, lakini sidhani kama alikuja kuniua, na angekuwa amekuja kuniua sasa hivi nisingekuwa hapa, lakini alikuwa ni mtu ambaye amekuja kuomba msaada kwangu. Sasa msaada wa aina gani? Mi mwenyewe bado nawaza sasa hivi, nashindwa kuelewa kwa sababu ya baadhi ya matukio ambayo ameyafanya. Amenielezea kila kitu. Kama unakumbuka, kuna tukio la mauaji lilitokea la mwanasheria. Lile tukio alilifanya Ram.
Eh?
Ndiyo.
Ramu? Ramu huyo huyo unayemjua mimi?
Kweli.
Pole. Basi nimekuacha uwe huru, lakini hakikisha kila hatua moja unanipa ushirikiano itakavyo. Umenielewa?
Lakini wakigundua na kusaidia wewe wataniua.
Okay. Kila hatua yako moja, hatua yangu ya pili iko nyuma yako. Nitahakikisha naweka ulinzi dhidi yako ili kupata kile ninachokitaka. Vipi? Shika hii simu. Simu hiyo ina namba moja tu ambayo ni ya kwangu. Utanipigia kwa wakati kunipa taarifa. Endapo kuna chochote kibaya, nipigie simu haraka sana. Ah, okay, of course. Unaweza ukaenda.
Hebu njoo.
Ameniambia kila kitu. Kinachoniwazisha sana, anataka niwe upande wake, yaani mimi nimsaidie katika jambo analolifanya.
Itakuwa ni hatari sana kwako.
Kweli ni hatari, lakini nimeshakubali na nimekubali kwa ofa moja tu, kwamba tunafanya kwa ajili ya usalama wa raia. Hata kama naenda kinyume na kazi yangu, lakini inakuwa ni kwa ajili ya usalama wa raia. Hawa watu ambao wanamtumia ni watu wabaya sana, mpaka nikawa nashangaa, anajua kabisa mimi nafanya kazi ya kulinda raia, kwa nini anakuja kuniomba msaada na yeye anafanya matukio ya mauaji? Hilo ndo swala ambalo lilikuwa linaniumiza sana kichwa.
Mume wangu, hilo tatizo tena, hilo tatizo kubwa kweli kweli, mume wangu. Sasa kama ndio hivyo, mume wangu, nakuomba tu uwe makini.
Najaribu kupima mizani, namjua Ramu kwa muda mrefu sana. Ramu hawezi akaua hivi hivi, tabia yake naijua. Najua kutakuwa tu kuna chanzo ambacho kimemfanya yeye awe anafanya mauaji, na nataka nijue hiyo ni sababu gani inamfanya awe anafanya mauaji.
Haya, hatari sana. Sawa mume wangu, kama umeamua hivyo na umekaa maamuzi yako uliyofanya umeyafikiria, umeona ni sahihi, sawa, mimi sina tatizo, lakini kuwa makini, kwa sababu unaenda kumsaidia ni mtu ambaye sio mtu mzuri, anatafutwa na polisi. Kwa hiyo usimwamini mtu yoyote, hata kama ni huyo huyo Ramu unaenda kumsaidia, lakini usimwamini kwa asilimia zote. Yaani wewe mpe msaada tu, kwa sababu ni rafiki yako, mmetoka mbali, ni sawa. Mimi naona tu, kwa sababu sisi ni binadamu, tunasaidiana.
Sijawahi kufeli kwenye kazi zangu, nipo makini kuliko unavyofikiria, na ndo maana nimeweza kupima na kuchanganua kile kitu alichoniambia. Nimekubaliana kushirikiana naye, lakini kwa lengo moja tu, kwa nia nzuri ya kuwasevu raia, sio kwa manufaa mengine yoyote.
Nakuaminia mume wangu kwa hilo tu. Ah, mimi sina tatizo. Basi sawa, kunywa chai ujue, maana tangu umefika hapa hujanywa chai kabisa.
Sawa, hilo ndo jambo lilokuwa linaniwazisha sana, na ndo maana ukaniona nipo kwenye dimbwi la mawazo.
Alafu mimi ni mke wako, mambo mengine tu unatakiwa unaniambia, sio mpaka ni.
Humu ulikuwa umeshaweka sukari?
Kwani umeongeza tena?
Nimeweka ndio.
Nilikuwa nishakuwekea bana.
Maana nashangaa, naona kitu kama asali.
Vipi, unasikia njaa? Nauli unayo?
Asante.
Unaweza kwenda.